Pamoja tutaanza kuingia kwenye busatu letu la Ijumaa, alafu taarufu ya watu tutaifanya baadaye insha. Sasa tutangulizie mmoja kati ya hao shekhe, nani aanze, nani afuatie?
Aanze Sheikh Khomeini.
Sheikh Main.
Naitwa Khomein Ruihula. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Sheikh Abed, tunaomba na wewe insha Allahu taala ukaribie hapa. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, kwa majina ni Alqari Ubaid Idrisa Suleiman. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. بسم الله الرحمن الرحيم.
كذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا إن في هذا لبلاغا، إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا، إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhani Kasiba, na leo hii tupo hapa kwa Sheikh Othman Michael, ni mmoja wa waandaaji wa tamasha la Qur'ani tukufu. Kama mlivyoona, makari hawa wapo makari takribani 30, na katika hao 30 kuna watoto wadogo wenye miaka 12, mwingine ana miaka 10 na miaka 8, nao pia ni makari wazuri tu. Kwa matarajio tamasha letu hilo litafanyika mwezi wa 10, Allah akijalia. Kwa hiyo ndugu waandishi, mtapewa taarifa na Sheikh Othman kwamba itakuwa ni tarehe ngapi, lakini itakuwa ni mwezi wa 10 na tutazindua mwezi wa 10 na tutazindulia hapa jijini Dar es Salaam, kisha tutaelekea Zanzibar, Unguja. Kwa hiyo washiriki wa maandalizi haya, mmoja wapo akiwa ni Sheikh hapa Othman, wa pili akiwa ni wa jina lake Othman Maalim, na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo inshallah kia tunavyokwenda tutawapa taarifa, kwa sababu hawa makari tunao Tanzania, lakini watu wengi hawajui kwamba tuna watu wenye vipaji kama hivi. Tushazoea kusikia haya mambo Indonesia, Saudia na sehemu kadha wa kadha, lakini hapa tunao makari ambao ni hatari sana, na hawa tunaoona hapa wanathaminika sana nje ya nchi. Kama mtapata klipu zao huko wanapokwenda nje, wanapokelewa mithili ya marais ama wafalme, lakini hapa tunawaona kawaida sana na tunakosa ladha ya Qur'ani. Nafikiri nisiwe msemaji sana, tumuombe Allah tuafikishe hiyo mwezi wa 10 na hili jambo liweze kufanyika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Kuliani kwangu na ndugu yangu kabisa kabisa ambaye anaitwa Sheikh Saleh, ambaye ametakharaj jamia huko, ni hafidh wa Qur'ani na ni mujawid saut, amehifadhia Qur'ani Mombasa, Kenya, na ni Mwarabu Mswahili, ongea Kiarabu kama maji. Leo tu atanivuruga nikiwashindanisha na Sheikh Shafi, sema Sheikh Shafi shekhe sana, lakini wote ni Sheikhan. Aita Saleh Muhyiddin, ni shekhe ambaye nyumba yao nzima wanavuka 10 wake kwa waume na wote ni mahafidh wa Qur'ani. Lakini baba yake ni mwana wa chuoni wa jamia. Lakini si hivyo, yeye ni shekhe, baba yake ni shekhe na babu yake ni sana yule bwana asema wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini anayefuatia na anayefuatia ni wajomba zangu ambaye pia ni wajomba zake, na wote ni watu wa kheri. Na ile mada tulioizungumza msikitini, silatur rahimi, katika familia yetu au wajomba zetu, mama zetu wakubwa na wadogo, ni tabia yao, lakini tunahisi hao wawili wamezidi. Na mimi ndugu yao Angalia wote wamekuja. Wote wamekuja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifakhiri kwa Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas, kusone mjomba wake. Akisema nani ana mjomba kama mimi? Zile sifa zake. Na mimi naye nasema nani ana jomba kama hawa? Naam. Lakini kule kuna habibi wetu mhadhir Mujahid al-Kabir, shekhe wetu pale ni kiongozi wetu katika WAKTA, umoja wa wahadhiri. Leo ametutembelea, ni mcha Mungu mashaallah. Ni mcha Mungu, ni wali wa Allah. Allah muhifadhi, anapenda mambo ya kheri, ampe tulu la umri na ambariki, na ni mtetezi wa mashekhe wote. Lakini baada ya hapo kuna sahaba kivuli yule Sheikh Abubakar, mzee wetu wa tarika. Yeye dini tu maisha yake, asili yake Kenya, hivi sasa ametoka Zanzibari kule. Tena huwezi amini, ameomba dua akapaa, hajapanda ndege wala meli, kapaa. Ndio ujue karama taulia Allah zinaendelea. Mzee wetu tunaye pale, mwanazuoni wetu, tunamtegemea sana katika mambo mengi. Lakini baada ya pale kuna amiri wetu Sheikh Almas Jafar. Wanasema ili umjue mtu tembea naye, safiri naye. Sheikh Almas Jafar zaidi ya miaka 10 namfahamu. Yaani sisemi mengi, lakini katika umri wangu sikuwahi kuwashuhudia watu wenye subira, mina sabirina. Mina as-sabirina. Watu kuwa mina sabirina, hii ni daraja nyingine. Siku moja Saina Jibril, kuna mtu mmoja anaitwa Lihyatu al-Qalbia. Huyu ni mfalme ambaye alifanya mambo ya ajabu sana duniani. Lihyatu al-Qalbia. Allah alimjalia ni mzuri wa sura, very, yani handsome alopitiliza. Mzuri sana. Na hii ni neema tu Allah humpa mtu. Kila kitu chake oda. Basi kwa ule uzuri aliokuwa nao, ile Maka ile, kila mwanamke anafitinika naye, yani mpaka wake za watu wanagombaniana, leo zamu yangu kulala na huyu bwana. Na aliwamaliza, hajaacha mtu. Na kisu chake kilikuwa kikali. Sasa yeye ni mzuri, alafu akaoa wanawake wazuri, alafu wakazaa watoto wazuri kuliko wazazi wao. Akazaa mabinti wa kike 70 wazuri kweli kweli. Lakini alikuwa na wivu Lihyatu al-Qalbia. Siku moja wale watoto wake wakaposwa. Ile kuposwa tu akawachinja wote wale watoto wake kwa ule wivu ule. Waolewe afu itakuwaje? Bora nimalize mwenyewe. Sasa kwa sababu ana mapesa, ni mfalme, hana cha kufanywa, ila wakeze wakawa na simanzi kubwa sana, kawa wanyonge, wanalia tu. Sasa alivyoona jamii kama imemtenga na hakuna kumhukumu, ndo chanzo akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia watu, mimi wamenitenga, sasa nataka kusilimu, Mwenyezi Mungu atanipokea na wewe na Waislamu. Ndo ikaja kul ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah, imeshuka kwa ajili yake. Usikate tamaa kabisa, we kama unakuja Allah anakukimbilia. Sasa Sayyidina Jibril, miongoni mwa vituko vyake vya kheri ilikuwa kila akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anajifananiza na sura ya huyu bwana. Like Jibril anajifananiza mara nyingi. Zamani kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Takia. Mzuri, manake mcha Mungu. Wazee wake walimuita tu mcha Mungu, lakini muhuni mmoja anabaka wanawake hatari. Siku moja Saida Maryam, Allah asema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha Basharan sawia. Tulimpelekea kijana handsome, na kijana mwenyewe alomfuata ni Sayyidina Jibril, alivaa sura ya Takia. Nabii Maryam kwa sababu anamjua Takia ufitani wake, akamwambia a'udhu birrahmani minka in kunta, kama ndo wewe yule Takia feki, nishakujua, nishakufahamu, sasa usilete balaa saa hizi. Akaambia hapana, mimi si mtu mbaya, mimi nimekuja kukupa mtoto tu ili saunizini. Ambia hapana, huyo mtoto unapataje? Ndo akazungumza yale maneno, kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam akubaghia. Kaongea zile zile lugha, sijashikwa shikwa na wanaume, sio tabia zangu, na mimi si mwanamke malaya kama wewe ulivyokuwa tabia zako. Akaambia hapana. Wasema pale Jibril alibadilika, akaambia Aisha, usiongee mengi, wewe ni ruhusu tumkushike kidogo tu, tumbo kidogo. Basi alivyomshika, kwa sababu Jibril ni roho, Jibril akishika hata hii maiki hapo hapo inapata uhai. Ndio maana yule Musa Samiri alipotengeneza kile kindama, aliona ule mchanga uliokanyagwa na Sayyidina Jibril, alipouchukua kuutia mdomoni, kile kindama kikapata sauti, kwa sababu ni roho ile. Basi ndio maana Nabii Isa akazungumza mapema, roho imepatikana. Sasa huyu Lihyatu Qalbia siku moja, kwanza ni rafiki yake Rasulullah, Mtume akamuona Lihyatu Qalbia amemjia mbele yake. Wakati amemjia mbele yake, ghafla akatokea Lihya mwingine kule. Kumbe ni Jibril huyu, hakuwa Lihyatu Qalbia, amevaa mwili wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia na Jibril, unamuona yule bwana anapita pale? Basi mimi nikajua yeye ndio wewe. Ambia nimejibadilisha tu. Basi akaambia mimi yule nampenda kweli kweli, nampenda kweli kweli, na kama angekuja hapa akatusalimia ningemrejeshea mimi Jibril salamu yake. Kumbe alikuwa anajua huyu atakuja kusilimu. Pale pale Jibril akamwambia, basi yule kijana atakuwa minasabirina, na yule atakuwa minasabirina. Katika masahaba, katika vita vya Hunain hali ilikuwa mbaya, ilivuma Mtume kauawa, watu wote wakakimbia, wakabakia masahaba wachache wakisema fa in kana Muhammadin qad qutil, kama ameuawa kweli basi yeye Allah huwa hafi. Faqatilu an dinikum, pambaneni. Wakasubiri wale wamepata daraja wanaitwa minasabirina. Miongoni mwa wale ni huyu Lihyatul Qalbia baada ya kusilimu. Sasa katika uhai wangu watu ambao nishawahi kuwashuhudia ni wasubirifu ni mmoja yuko Majohe, zamani alikuwa akiishi kule kwa na Sheikh Nurdin Kishki, wa pili ni Sheikh Almasi yule. Hii yote ilikuwa taarufu yake, ana subira mashaallah, na Mungu amuingize peponi kwa subira yake. Ana subira ya hali ya juu, ana malezi ya hali ya juu. Wengine kule ni wazee wetu wa kamera mashaallah, lakini kuna Sheikh Hassan Juma yule pale Mujahid. Leo tumeenda msikiti ule kutoa hutuba, yeye ndio sababu. Kwa hiyo thawabu zote zimmiminikie insha Allah. Mwingine Sheikh Abed, mwingine Sheikh Ashraf, na mhadhiri wetu na rais wa Mawinga hapa, na habibi aliosoma, na mgeni wetu habibi hapa, muandaji wa jambo kubwa, Allah muhifadhi. Lakini hapa kuna chuma cha Mkuranga, huyu maarufu hatambulishwi, na tutaona kwa nini anaitwa Chuma. Na tuna amiri wa viziwi, huyu bwana zaidi ya miaka 10 naye nafahamiana naye, nimefanya sana bayana kwao wakifanya tarjama kule markazi. Ni watu ambao mashallah ni walimu na kadhalika. Lakini pia tunaye Sheikh Shafi Basalim. Huyu ni shekhe wetu ambaye pale palipopinda pinda anapanyoosha sawa. Hiyo kazi hiyo ni kazi yake. Watu ambao wanapotoa potoa vitu kwa kweli anajitahidi anaviweka sawa. Ukiona zile kazi zake kwenye mtandao, wallahi utafikiri akiingia hapa anajaa peke yake pote. Lakini ana jambo kubwa kabisa. Ana jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo watu wote insha Allahu taala karibuni sana. Karibuni katika busatu letu.
Na kila mmoja tumemzingatia nafasi yake, na waliobakia ni wenyeji kina Mzee Isa, kina Sheikh Yusuf. Lakini kule kuna bwana mmoja ana vyeo vingi kweli kweli. Kwa hiyo kwanza ni dereva, hakuna gari ambayo hajaendesha, Sheikh Hussein Mwisongo. Lakini daraja yake ni katika wale watu ambao wameandaa kundi kwenda Maka kwa baskeli, na ameenda mpaka Nairobi kwa baskeli. Lakini pia ni master, ni senpai wa Kung Fu. Ni senpai wa Kung Fu. Pengine tukimchangia wote humu kama hatujapitia mambo hayo ikawa shughuli. Na kama mnabisha tufunge mlango tujaribu habari zake kubwa. Huko tusiende. Huko tusiende huko. Ndani ya gari kuna cheni moja hivi ile ya kufanya fanya hivi. Anasema Sheikh Bakari anamuonesha onesha. Yeye anamjibu ambia wewe unaionesha hii inazungushwa na hata uioni nani kweli. Na ni kweli, lakini pamoja na mambo yote amesimama katika dini kisawasawa. Sio kisawasawa kidogo, mpaka familia, maana yeye ni dai. Ameenda mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Allah. Kwa hiyo naye pia Allah muhifadhi. Yani hapa kila tukitizama mashallah hakuna tariku sala hata mmoja, ila kila mmoja kwa upande wake anamshinda mwenzie katika mambo ya kheri. Anamshinda mwenzie katika mambo ya kheri. Kwa sababu makari wawili watatu wameanza kusoma, niseme kidogo alafu pia tumkaribishe na Sheikh Ashraf, alafu baada ya hapo tutaangalia nafasi tulivu tusikilize, maanake Sheikh Shafi atajumuisha yote haya. Kwa kweli leo tulikuwa Bungoni na mada tuloizungumza kule Bungoni tumezungumzia kuunga kizazi. Ni jambo moja muhimu na ni hutuba ambazo zinakuwa adimu sana kuelezewa. Kuna baadhi ya majambo hayasemwi sana, lakini yana umuhimu mkubwa. Pamoja na vilemba tulivyokuwa navyo, lakini ukitizama tuna mafundofundo na vichukichuki katika familia. Mimi nilikutana na imamu